Mdude kama Mdude ameendelea kuandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ambapo hii leo amesema nchi hii watu wanajitukuza sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao hukataa kuitwa mheshimiwa, hata ikitokea mtu akaniita mheshimiwa na mkataza na kumrekebisha kuwa aniite mdogo wangu, kaka ama kamanda. Haya mambo ya hawa jamaa wanaopinga no reform no election kujiita waheshimiwa imetoka wapi? Yaani kutoka kuitwa kuitana kamanda mpaka kuitwa mheshimiwa, da, hii inaumiza kweli kweli. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Mdude Nyagali. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema Tobi hata akiwa rais siwezi kumuita mheshimiwa, mbona kinyonge sana. Mwingine sema kwa hiyo wenye kukataa kuitwa mheshimiwa ndio iwe sheria, hata wengine wasiitwe ama waitwe waheshimiwa wajomba, kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kuonekana kuzungumziwa zaidi kupitia kwenye moja kati ya wadau mbalimbali. Mtu mwingine anasema hapa ndipo naona uchu na uroho wa madaraka unavyowajaa watu, halafu kila siku wanajinasibu kwamba wanapambania wananchi kupitia Chadema. Tumeona wafia tumbo wengi sana hawa, wakiwapa madaraka usitegemee posho za wabunge kupunguzwa wala matumizi mabaya serikali kukomeshwa. Mwingine sema no, binadamu wote ni waheshimiwa. Ni vyema kumtaja binadamu kwa kuanza na neno mheshimiwa, si kwamba kuna waheshimiwa na wanadharauliwa. Hasa sisi sote ni waheshimiwa, tunastahili heshima kama binadamu. Mimi niite mheshimiwa, tafsiri yake ni njema, tusikubali. Mwingine anasema kwamba eti wanataka ubunge, wengine wanapambana na no reform no election, mwingine anataka ubunge ili waje yaondoeni hayo. Mwingine sema Afrika hasa Tanzania tungekuwa na utamaduni wa kutanguliza utu mbele badala ya kitu, tungekuwa mbali sana. Mfano nimejiuliza sana, ingekuwaje kama kina Biden wangekuwa wanaitwa majina yanayoitwa viongozi wa Afrika kama mheshimiwa, balozi, profesa, dokta, engineer na mengine mengi sana. Mwingine anasema kwamba uko sawa sana, huu utukufu wanaunganisha viongozi wa nchi, viongozi wanaonekana sio wenzetu, tunakuchagua wananchi wa kawaida tunakupa uongozi, na baada ya kuwa kiongozi unakuwa mheshimiwa. Hii haifai hata kwa upinzani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.